What's up, my good people, DAPPAMAN here. Leo sijakuja kwa uzuri, nimekuja kwa machungu. Unaona mtoto nimebeba? Mama yake ndo huyu. Hii ndio hali ya hii life ya hii kao, si ndio? Au ni unaona hapa ni maneighbors. Na nimeapproachiwa tu kuja tufanye kimila. So Kenyans, tunajua venye tunafanya but tutafanya after tumesikia the story from this lady. Karibu.
Mimi naitwa Rebecca. Mimi naitwa Rebecca, nafanya kazi ya kufua na mzee wangu anakuanga wa boda. Alibeba, ilikuwa Wednesday, akabeba mteja kutoka Airways kupeleka Mailand. Alikuwa amebeba wateja wawili, sawa hawakujua hao ni wateja wabaya ama ni kumbe walikuwa wezi wajambazi wa kufika Mailand wakamwambia ashuke, kushuka sawa wakaanza kumkatakata na panga. Sasa kung'ang'ana nao ni kama hakuwa anataka pikipiki iende, akaanza kung'ang'ana nao. Sasa wakaanza kumkatakata wakapiga na huko Airways. Mtu mmoja alikuwa anapita boda akampata na huko kupiga Airways, wana bodaboda wakakuja kumchukua wakampeleka Reina Hospital. Reina Hospital wakamfikisha kitu saa 4 ya usiku. Kufikisha huko wakamshona kichwa, wakushona hao Reina wakumwangalia vizuri, kumbe damu na mfupa ilikuwa imeingia kwa ubongo. Peleka ndio wakampeleka, tukatafuta gari tukampeleka Kenyatta Hospital, Kenyatta National Hospital, peleka Kenyatta Hospital, National Hospital, wakampiga x-ray, piga x-ray wakapata iko kichwa skull iko na problem, mfupa imeingia, damu imemwagika kwa ubongo na mfupa imeingia huko ndani. Sasa wakampeleka surgery. Sasa kumpeleka huko wakamtoa surgery, wakampeleka kwa ICU. Sasa ICU leo ndio tulienda jana kama ako kwa ICU, wakatuambia tutarudi leo. Tumeenda leo tukapata watampeleka saa 8 ya usiku, kupeleka saa 8 ya usiku. Sasa wametuambia tu turudi kesho masaa 6:30 twende tumuone venye anaendelea, ndio watatuambia venye inafaa tufanye tena next. But aongei na angalii, amelala tu, but kupumua anapumua, wamemweka oxygen na kukula anakulia kwa mapua, na but si kukula, ni maziwa ama ni uji ndio zenye tumepata wakimkunyisha na madawa. Daktari wameweka anamweka kila aina ya madawa, watu wakatuambia tusikufe roho, atapona. Na hali yenye mimi pia niko ujauzito, next month inafaa nipate mtoto na sina venye najisaidia. Hivyo tu.
So Kenyans, hope mmesikia story. It's a painful story, inauma. So pikipiki ilienda,
Eh, boda ilienda.
Pikipiki.
Eh.
Yeah, pikipiki iliibiwa na I think imeibiwa pikipiki, but jamaa bado ako hai na kwa ICU Kenyatta National Hospital. So tomorrow nitakuja twende tuone venye ako, if possible kawa tatukubali kurecord so that Kenyans can believe, but for the time being kindly please utasoma tu namba. Kuna WhatsApp group? Hakuna WhatsApp group ya mchango?
Iko.
Iko?
Mm.
Sumwambie kama iko juu ako confused, hata yeye anatumia kakaduda. WhatsApp iko. Demu alikuwa amechanganyikiwa because anatumia hii. So kuna namba, soma namba.
Namba yangu ya simu 07 0769 51 88 74.
yako ya ya M-Pesa. Tena rudia.
0769 51 88 74.
Na so guys, nitapin baada hapo hiyo namba, hiyo ndio namba yake. Kindly please 10 bob, 20 bob, 30 bob, 50 bob, 1 million itasaidia. Na kwa hii video pia nataka mnisaidie kutag mtu mmoja Saidie watu wawili actually, saidie kutouch. No, basically tusaga Eric Omondi. Ukipita kwa hii video, tag Eric Omondi. I try to call him. Tuone venye anasaidika because bill ya ICU na oxygen na whichever ni ngumu. Na nyie pia mmeona hali mama anafua, kazi yake ni kufua. Kuna mtoto hapo board anazaa next month. Kama uko hapo nje na uko na